Ya msalaba, tukimsindikiza Bwana Yesu katika mateso yake, maumivu yake ya msalaba, na tunashukuru tumefika salama. Tunamwambia Mungu asante, lakini pia tunatoa shukrani kwenu nyinyi wote, mapadi, watawa na waamini wote tulioanza nao njia ya msalaba tangu ile kanisa kuu mpaka hapa. Naamini tumetangaza nia yetu kwa Bwana Yesu kama tulivyosema kule kwenye kanisa kuu. Tunapotembea naye tujifunze kwake, tusali, tutafakari, lakini tujifunze kwake pia hayo anayofanya, yale mambo matatu. Amepania kutimiza mapenzi ya Baba kwa uaminifu kamili, lakini pia katika mahangaiko, katika mateso, katika changamoto, angalii pembeni, anarudi kwa Baba. Nasi tukasema ni hapo hapo tumwige, kama anavyolia leo, utamsikia akimwambia Baba, mbona umeniacha? Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na sisi tukiwa kweli tuko tu na yeye Kristo, tukiwa tu na Mungu, tusiogope kumgeukia Mungu. Na wanasema katika maandiko matakatifu, mnaona wanazaburi wanalia, ni kama wanamlaani Mungu, lakini ni kueleza matatizo na maumivu yetu tunapojua kwamba hatuna mahali pengine pa kukimbilia. Tusiogope, kama tuko vizuri tumwambie Baba, mbona unaniacha? Yesu uliye mkono wa kulia wa Mungu, mbona unaniacha? Mimi sina mwingine. Angalia kulia kwangu, angalia kushoto, angalia nyuma, angalia mbele, sina mwingine, ni wewe tu. Umeniachaje Yesu? Jamani, mimi na wewe tu, mbona umeniacha? Ni lazima tujifunze kwa Yesu, na kama tunamwangalia tu yeye, moyo umemwelekea, hawezi kutuacha. Mara moja atapeleka malaika watusaidia, atapeleka misaada mbalimbali kutoka mbinguni tusaidie. Kwa hiyo tuige kwa Yesu, hasa tunapotembea kwenye ulimwengu huu wa kidunia wenye changamoto nyingi. Tunaweza kushambuliwa sana, lakini tukisimama imara na Mungu na Yesu ambaye sasa hivi yuko mkono wa kulia, pale zinapotiririka neema na baraka zote, hawezi kutuacha. Matatizo ni sisi tunajiambatanisha ambatanisha, tunayo makando kando mengine, tunamuita tunarudi kwenye hayo matakataka, tunamuita tunarudi, tunamchanganya. Sasa anasema nifanyeje? Anakaa hapo tu anatushangaa tu. Tujisafishe, tujitakase kwa damu yake. Mmesikia kwenye njia ya msalaba tuliyopita ni kilio cha mama kanisa. Mara nyingi anarudia tena, Bwana Yesu, hiyo damu naomba unitakase kwa hiyo damu inayotoka kwenye madonda yako. Bwana Yesu, ninaomba hiyo damu iliyomwagika isipotee bure. Bwana Yesu, kweli hiyo damu iliyomwagika itapotea bure? Yaani damu, damu. Hicho kilio ni cha kanisa. Sasa kanisa ni mimi na wewe. Basi tutumie sasa hiyo damu inayomwagika ifanye kazi. Hiyo iliyomwagika tunamwambia isipotee bure, isipotee bure, isipotee bure. Basi initakase mimi, initakase mimi, itakase ile familia yangu, itakase mume wangu, itakase bwana wangu, itakase watoto wangu, itakase mapadi, itakase watawa. Kwa hiyo hiyo damu tumesema mara nyingi sana, hiyo damu takatifu ya Mungu kweli inapotea bure baada ya kuchoka hivyo. Ni kilio chetu, ni kilio cha kanisa. Na sasa tusilie tu, na sisi tuseme kweli tunataka ifanye kazi katika maisha yangu, katika maisha ya familia yetu, katika maisha ya jumuiya yetu, katika maisha ya parokia yetu, katika maisha ya jimbo letu. Inawezekana iwapo tutamchagua Yesu na tuwe tayari kukumbatia msalaba kama alivyokumbatia yeye kwa heshima kubwa, kwa uaminifu mkubwa, akiwa anamtegemea Mungu peke yake. Tumsifu Yesu Kristu.